Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda sasa kujibu baadhi ya hoja za waheshimiwa wabunge, lakini nitajikita sana kwa dada yangu Susan Kiwanga. Niliposikiliza mchango wake, nikasema hivi, huyu amesoma huu mpango au amesoma hajauelewa? Kwa sababu anasema kwamba sisi mipango yetu haizingatii mahitaji halisi ya Watanzania. Unasema hivi, huyu anazungumzia Watanzania gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, najua Dr. Mpango ataeleza uhusiano mkubwa sana kati ya ujenzi wa uchumi wa viwanda na maendeleo ya watu, ikiwemo kuboresha afya, ikiwemo elimu, ikiwemo vijana na kila kitu. Lakini nataka ni summary kwa kitu kimoja. Maendeleo ya watu, maendeleo ya jamii, msingi wake mkubwa ni maendeleo ya kiuchumi. Dr. Mpango na timu yako songeni mbele. Tunajua Tanzania ya viwanda ndani ya huu mpango ni halisi. Maana nimesoma hotuba yao, wanasema Tanzania ya viwanda uhalisia au ndoto? Ni uhalisia. Tunasonga mbele, wamepaniki, ndio maana sasa wanatafuta sababu zisizo na maana. Na jambo la pili, ndio maana nasema amesoma. Ukiangalia ukurasa wa 51, Mheshimiwa Mpango na timu yake wanasema kufunganisha maendeleo ya viwanda na maendeleo ya watu. Sasa niache nimuonyeshe kwenye sekta ya afya, wananchi wa Mlimba wanataka nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa Mlimba hawataki bora huduma, wanataka huduma bora za afya. Mheshimiwa Mpango katika kitabu hiki anasema kwamba kuboresha upatikanaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba. Hii ndiyo mpango. Sasa mimi namshangaa Susan, kabla serikali ya awamu ya 5 haijaingia madarakani, Ifakara walikuwa na fedha za dawa milioni 19 tu. Mwaka jana tumewapa milioni 120 za dawa. Mwaka huu tunawapa shilingi milioni 164. Alafu anasema mpango huu haujazingatia mahitaji ya wananchi. Najiuliza Dr. Mpango, mimi naunga mkono hoja kwa sababu unajua hata huko Mlimba Ifakara tutaongeza fedha zaidi ya hizi ambazo umeweka. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, yani unajiuliza, anasema sio vipaumbele vya Watanzania. Unajiuliza Watanzania wanataka nini? Watanzania wanataka wote tutibiwe Muhimbili, sio nje ya nchi. Dr. Mpango anatuonyesha hapa kwamba ataboresha huduma za matibabu ya kibingwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana nimesema ni kuchanganyikiwa, wanaona sisi tunasonga mbele. Na nitoe mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania tutatibiwa Muhimbili.
Taarifa mwenyekiti.
Nataka kutoa mfano. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ICU.
Mwenyekiti, taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeongeza vitanda vya wagonjwa mahututi kutoka 21 mwaka 2015 hadi vitanda 75. Tumeongeza vyumba vya upasuaji Muhimbili kutoka vyumba 13 hadi vyumba 20. Watu walikuwa wanasubiri miaka miwili Mheshimiwa Mwenyekiti kufanyiwa upasuaji. Sasa hivi watu wanasubiri miezi 4 na tunategemea kushusha. Upasuaji wa watoto Muhimbili walikuwa wanafanya upasuaji watoto 15 kwa wiki, sasa hivi wanafanyia watoto 50 kwa wiki. Dr. Mpango anasema haya ni mapendekezo, nataka kuboresha huduma za matibabu ya kibingwa. Sasa unasema mpango huu haujazingatia mahitaji ya halisi ya wananchi. Unajiuliza, hivi huyu kweli anazungumza anachokijua kweli? Lakini nataka kutoa mfano mwingine Mheshimiwa Mwenyekiti. Wanatanzania wanataka nini? Kama nilivyosema, Watanzania wanataka wote wapate huduma za matibabu ya kibingwa. Tumeanza, kuna wazazi wana watoto wana matatizo ya kutosikia. Muhimbili leo Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaanza wamepandikiza vifaa vya kusikia, cochlear implant. Nani Mtanzania gani wa kawaida, Mtanzania gani wa kawaida ataweza kutumia milioni 80 mpaka milioni 100 kwenda China? Lakini Muhimbili watapata Watanzania wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, habari njema. Wasiwa wanasema habari njema, kabla ya tarehe 30 Disemba tunaanza upandikizaji wa figo. Watanzania wanataka Kuona huduma za matibabu ya kibingwa wote wanapata na sio wenye fedha. Na huduma hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, zitapatikana nchini. Dr. Mpango, hongera sana na kuunga mkono kwa mpango huu.